Sababu ni eneo la ranch.
Malizaji. Tunajadili miti tu ya kwenu tu.
Hapana.
Tunajadili miti.
Hilo ni jiwe la nini? Jiwe la eneo la ranch hilo ndio walikuwa wameliweka hapa.
Ni za hapo nyumbani.
Sasa naye ulikata kutoka wapi?
Nilikata kutoka kwa umo tu kwenye eneo hilo.
Humo humo, si ndivyo? Ulikuwa na kibali?
Hamna.
Sasa kwa nini ulikata miti? Yaani una hata mwezi hapa kwenye wilaya yangu ya Mlele. Tayari umeshakata miti yote.
Nilikuta tu hapo watu ambapo hapo walikuwa wanasema kwamba hili ni eneo lililoachiwa
Wewe unajua umri wa hii miti? Wameachiwa na nani?
kwa hapo. Sasa sielewi kabisa.
Umeiona hiyo namba?
Twende kazi.
Leo tumefanya ziara ya kutembelea misitu yetu ya hifadhi ya Inyonga na Mlele kuangalia namna ambavyo uharibifu unaendelea. Tumeona hali sio nzuri sana, na hatua ambazo tutaanza kuzichukua ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamevamia misitu yetu hii wanaipisha. Na nitoe rai tu mapema kwamba ni msimu wa kilimo unaanza katika wilaya yetu. Nitoe rai kwa wote ambao wanaishi katika ndani ya hifadhi zote, hifadhi za Rungwa, kwa maana pori la Rungwa pamoja na Inyonga pamoja na Rukwa, lakini pamoja na misitu yetu hii ya hifadhi ya TFS, kuhakikisha watu wote ambao wako ndani ya hifadhi watoke. Na hatutoi muda wala hakuna muda wa kutoka. Sisi tunasema waondoke. Hali kama hii ambayo inahatarisha hali ya misitu yetu ni mbaya sana. Watu wanakata miti, mtu anakuja katika wilaya kwa siku mbili tu, mwezi mmoja ameshakata miti kibao. Kwa hiyo tuwaambie kwamba wale wote ambao wanakuja kwenye wilaya yetu ya Mlele, kila Mtanzania anapaswa kuishi popote anakotaka, lakini anapoishi lazima ahakikishe kwamba avunji sheria. Sasa wale ambao wanatoka nje ya wilaya na wale wa ndani ya wilaya wahakikishe kwamba wanakuwa sehemu ya kutunza misitu yetu ambayo ndio rasilimali ambayo tumerithishwa na wazazi wetu na vizazi ambavyo vya zamani. Kwa hiyo nitoe rai wa wageni na wenyeji wa wilaya ya Mlele kuhakikisha kwamba wanaacha mara moja tabia hii ya kukata miti. Tutachukua hatua kali za kisheria kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaharibu mazingira ambayo tunayo katika wilaya yetu ya Mlele.